Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Popote ulipo niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu, kitu kikubwa sasa hivi ambacho kimeshika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Young Africans. Kila wakati wanaendelea kuweza kuweka rekodi, na tumeshuhudia shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeweza kutoa na goli bora Zouzoua Pacome ameweza kupata tuzo ya goli bora la wiki wa wiki ambayo imemalizika hapo kwenye mchezo Young Africans dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Hili bao la Zouzoua Pacome alilolirejesha dakika za nyongeza ndio limepelekea yeye kuweza kutoa tuzo. Tuko na dawa soka kuweza kuzungumza kwa namna gani wao wameweza kulipokea hiyo taarifa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu CAF. Mwanangu ni aje?
Safi ndugu yangu. Yeah.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Amani kabisa ndugu yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Bwana mimi na jina naitwa MP aka, lakini jina langu kamili naitwa Ramazani Mohamed Songa. Yeah.
MP mwanangu, tumeshuhudia CAF imeweza kusema kwamba bao la Zouzoua Pacome ndio bao bora la wiki. Kama nyewe washabiki wa Young Africans mmeipokeaje hii?
Unajua tukizungumzia kuhalisia kabisa kwa mchezo ambao umefanyika siku ya ile, bila shaka ilikuwa juma ngapi? Jumamosi. Mchezo ulikuwa unaonekana mzuri na umeenda vizuri, japokuwa wenzetu walitangulia kwa goli moja. Unajua tumefanya kitu ambacho watu wameshindwa kuamini. Na ile mechi 100% kwamba tulishajua kwamba sisi tulikuwa tunapotea, lakini kutokana na kikosi tulichokopo nacho bora na kocha wetu kuna uongozi bora pamoja na kocha, kwa hiyo haikuwa na budi sana. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa kweli tumejitahidi na tumefanya vizuri. Yeah.
Sawa sawa, namna ambavyo unamfahamu Pacome, goli aliweza kupiga katikati ya mabeki takribani wanne wa Al Ahly. Ubora wake unauzungumziaje wewe?
Pacome ni mtu mzuri na ni fundi, kwa sababu yeye ni ule ni mtu ambaye wa kufanya vitu, yani unajua ni mtu ambaye wa kufanya mwenye maamuzi, unajua maamuzi. Yani yule ni mtu na tunahitaji wachezaji kama wale, kwa sababu wenye maamuzi magumu. Kwa sababu mechi kama ile, kwa sababu ile mechi sisi tulikwisha lala. Ushanielewa? Tulikwisha lala kwa goli moja, lakini kutokana na wachezaji wetu na performance zao na jinsi walivyofundishwa, na ndio matokeo ya mpira jinsi yalivyo.
Kwa Yanga mnatamba sasa mtaani.
Kutamba bado, kwa sababu bado naweza nikasema ligi au inaendelea au bado mchezo unaendelea. Kutoa kwetu suluhu hapa sio ndo kuvimba kifua, hapana. Tunachotakiwa kuongeza bidii, kwa sababu tunaenda tena ugenini, umeona, na mechi bado inaendelea. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni kuongeza bidii, tuendelee kufanya vizuri, sio hapa nyumbani, kwa sababu kwa mfano kama vile tumetoa suluhu 1-1, kwa uhalisia wa matokeo. Kwa mfano kama mimi mpenzi wa mpira na naujua mpira, sawa, kiuhalisia kabisa, kwa upande wangu mimi yale si matokeo mazuri, kwa sababu mtu anakuja ugenini kwako, sawa, alafu mnakwenda mna suluhu kama vile, je, nyumbani itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo siwezi kukata tamaa, kwa sababu mpira ni matokeo, ni mchezo wa matokeo, muda wote lolote lina uwezo wa kutokea. Umeona? Kwa hiyo ngoja tuangalie mzunguko wa pili itakuwaje, kadi itakavyokuwa basi haina shida.
Sawa, watani wenu wanasema kwamba nyie mlikuwa mnawacheka wao kila mwaka wanaishia robo finali mpaka mkawapa jina mwaka robo mwaka robo. Hivi sasa wanasema hii ndio klabu bingwa, nyie hamjawahi kuweza kucheza kuweza kufika kwenye hatua robo finali, lakini wanakutana na vigogo tofauti na kombe la shirikisho. Mmefika finali, mlikuwa mnapewa timu rahisi.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua, japokuwa wanasema baba ni baba, sawa, sahihi kabisa, kwamba wao Simba wamejaribu kushiriki michuano ya hapa, wamejituma na mwisho wao ndo kama ule uliokuja kutokea. Sio kwamba labda wanapenda, Au bosi wao labda anapenda kufikia pale. Bosi wao anapenda kuwa ile Simba iwe na mafanikio zaidi na zaidi na zaidi ya pale. Ila kutokana na wachezaji wetu, performance zao, umeona, wameamua kuishia hapa. Sio wameamua, yani yale ndio matokeo ambayo ya mpira ambayo yamekuja kutokea, lakini wao sio malengo yao wale kufikia pale. Na huu usemi wa kuzungumza kusema kwamba eti tunawaita wale mwaka robo au tunawaita kusema wale wanaishia robo, wanaishia robo, hakuna. Wale sio kwamba wanaishia robo. Umenielewa? Wale ndio mfumo wao na system yao na staili yao na ndio uwezo wao ulikuwa umeishia pale, lakini wao sio kwamba ndio mwisho wao uishie pale. Ushanielewa sijui bosi wangu? Wale sio ndio uwezo wao kwamba uishie pale. Hata bosi wangu mwenyewe anakuambia mimi nataka iwe Simba, iwe Simba juu zaidi ya pale mnaovyofikiria. Kwa hiyo hata sisi Young Africans kama tulikuwa hatuna uwezo wa kufikia pale na wale walikuwa na uwezo wa kufikia pale, sasa sisi inatakiwa tujifundishe kutokana na makosa la kwanza, tufanye vizuri na tujifunze kutokana na wenzetu Simba na kiwango ambacho walichofikia, kwa sababu kiwango alichofikia Simba mpaka kufikia robo, sawa, kwa michuano kama ile, ile sio ligi ya kibongo jua. Tutofautishe hapo. Ile sio ligi ya kibongo, ile ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa unavyozungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, sio ligi ya kitoto na sio kukurupuka tu from to nowhere. Umenelewa? Wenzetu wanafanya usajili, umenelewa, mzuri, wanalipa wachezaji kiwango kizuri cha pesa, wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Sio from to nowhere tunakwenda tu unakurupuka sio nini na nini, basi ili mradi tu. Na sisi maadamu ndo tumeingia katika michuano hii, inatakiwa tuige mfano wa wenzetu. Wenzetu si wameishia robo, sisi inatakiwa tukafikie nusu au fainali kabisa. Sijui unanipata sijui. Hao watu wanaosema sijui Simba ameishia robo sijui na nini. Je, wewe ulishawahi kushiriki michuano kama hiyo walioshiriki Simba? Au unazungumza tu Simba anaishia robo, Simba anaishia robo? Je, wewe ulishawahi kushiriki michuano hii? Japo ulishawahi kufika hata robo. Siku zote Waswahili wanasema kama unashindwa kushukuru kidogo, hauwezi ukashukuru hata kama kikubwa ukipata, kwa sababu kidogo si umekosa, umeshindwa kushukuru. Sasa ukipewa kikubwa utaweza kushukuru? Huwezi kushukuru. Umeona? Kwa hiyo Simba amefikia pale, ina maana kwamba wale wana uwezo. Ina maana kesho atajitahidi afike fainali. Kwa hiyo hao watu wanaozungumza kwamba Simba au mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga wanaozungumza Simba anaishia robo, Simba anaishia robo, hapana. Usizungumze hivyo, ile ni michuano na ile ni michezo. Na michezo siku zote ni waga ni burudani. Ushanielewa? Kwa hiyo inachotakiwa sasa Yanga waige mfano kutoka kwa Simba. Kama Simba alikuwa anaishia robo, wewe Young Africans unatakiwa uende ukacheze fainali ili uangalie machungu ya kule yanakuaje, kwa nini wenzetu wanaishia robo, uangalie changamoto zinakwendaje. Ndio huko hivyo.
Mnakwenda kucheza na Medeama nchini Ghana. Wape salamu Medeama, mnakwenda kuwafanya kitu gani huko kwao ugenini?
Kikubwa ambacho nachoweza kukizungumzia mimi katika tasnia ya mpira, mpira ni mchezo wa makosa. Mpira one mistake one goal, si ndio? Ninachoweza kusema mimi, tunakwenda kuchuana hii michuano, sawa eh? Kikubwa zaidi ambacho mimi ninachokuja kukiona kwa ndugu zangu wa Yanga Africans, tutulie, sawa? Tunaenda ugenini, tunaenda kupambana, sawa eh? Kikubwa zaidi tukajitahidi na hii michuano ili tufikie malengo basi. Lakini sio unaanza tu kurupuka, oh, sisi tunaenda kule tunaenda kupiga mpira mwingi, tunashinda tu. Unashinda vipi? Unashinda umecheza, usiseme unashinda tu kimdomo mdomo. Inatakiwa uende ukapambane. Kwa hiyo tunaenda kule kwenye nchi ya wenzetu tunakwenda kupambana. Kwa hiyo malengo tutakayoenda kuchuta, malengo siku zote malengo utakayojiwekea na ndio utakayekuwa nayo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.